Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Asha Boniface Mtafya kutoka Idunda. Mbele yako hii madhabahu inaitwa Homina. Ni madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake ni jina Yesu ambaye ni Kristo. Haya, huyo Asha asimame sasa, jitambulishe. Nampa laana nyingine ya kiti nini, eh? Simama tujiamini. Jiamini.
Kwa majina naitwa Asha Boniface Mtafya. Nimezaliwa mkoa wa Songwe.
Umezaliwa mkoa wa Songwe.
Wilaya ya Ileje.
Wilaya Ileje.
ya Ileje.
Kwa siku aliyoko pembeni mwako nani? Unaona Asha muoga huyo. Aliyoko pembeni kwako nani Asha?
Aliye pembeni yangu ni mama mdogo.
Ni mama mdogo. Mama mdogo yako Asha anaitwa nani?
Mama mdogo wangu anaitwa Tumpe Kibona.
Tumpe Kibona.
Kibona. Ndio.
Asha, kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa Mtume GK Mwansasu kwa matendo makuu aliyoyatenda.
Ndio.
Kwamba ulisumbuliwa na kiuno,
Ndio.
miguu, na mikono.
Ndio. Ndio.
Hali iliyokupelekea kuparalaizi.
Ndio.
Umesumbuliwa zaidi ya miezi 6.
Ndio.
Mahangaiko ilikuwa hospitali mbalimbali, waganga wa kienyeji,
Ndio.
na maombezi kwenye makanisa mbalimbali.
Ndio.
Asha Boniface Mtafya, hebu tuambie mama mdogo, hebu tuambie ilikuwa kuwaje katika haya mahangaiko kulingana na hali ya usikae bwana. Unakuwa active hapo. Hey. Hebu tuambie ilikuwa kuwaje katika mahangaiko kwenye hospitali mbalimbali zaidi ya hiyo miezi ambayo Asha amehangaika kama ameparalyze, atembei, leo hii amefika hapa. Lakini kabla ya kufika hapa ilikuwa kuwaje?
Kabla hatujaja hapa, ilikuwa mwezi wa 7 mwaka jana. Tukiwa kuvuna mahindi ndo homa ilimwanzia kule.
Mwaka jana mwezi wa 7.
Ndio.
Mkiwa Idunda au uko Mbeya?
Tukiwa Idunda, lakini yeye alikuwa ameenda nyumbani.
Yeye alikuwa
alivyomaliza chuo alienda nyumbani.
Alivyomaliza chuo akaenda nyumbani.
Ndio.
Kwa ilimkutakutaje hiyo hali?
Wakati anarudi kwangu huku ndo ilimwanzia huku.
Kwa alivyorudi kwako wewe, ndivyo hii homa ikamwanza.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie hospitali walisema nini?
Kwa maana ya hospitali za Malawi walisema hawajaona homa yoyote.
Hospitali za Malawi walisema hawajaona homa yoyote katika mwili wa Asha Mtafya.
Ndio, ila kituo cha afya Makoga nilivyompima kipimo cha damu nyingi, waliniambia kwamba ubongo una hitilafu kidogo sana.
Walisema kwamba ubongo una hitilafu kidogo.
Ndio.
Kikaendelea nini na wataalamu wa hizo hospitali?
Walinipatia tu dawa kwamba katumie.
Ulipatiwa dawa ili Asha aweze kutumia.
Ndio.
Lakini alivyotumia hakukuwa na matokeo.
Alivyotumia alipata unafuu.
Alipata unafuu, ehe.
Ndio. Baada ya kupata unafuu akaniambia kwamba mamdogo, matokeo yetu yametoka, inabidi nichukulie kanda ya Mbeya. Kwa hiyo aliondoka akaenda Mbeya.
Alisoma chuo gani?
Amesoma chuo cha Mgao.
Cha Mgao. Kwa alikuwa anasoma hapo.
Ndio.
Mambo ya nursing.
Amesomea pharmacy.
Pharmacy.
Ndio.
Kwa akaenda kuchukulia matokeo yake Mbeya.
Ndio.
Kikatokea nini?
Alipoenda Mbeya ndo nikapigiwa simu, aliyempokea alikuwa mjomba. Mjomba akaniambia kwamba tumeenda kule nani chuoni, ofisi za chuo hicho. Lakini wakati tunafika pale mlinzi akatupokea. Alipotupokea akasema hivi, mbona huyo binti kama wamemchezea?
Kwa alienda kuchukua matokeo yake akiwa na hali ambayo imebadilika.
Ndio.
Okay, kwa yule mlinzi akasema huyu amechezewa.
Akawaambia tu ingieni, mkihudumiwa mnione.
Kiliendelea nini baada ya hapo maisha mengine ya Asha?
Hapo tuliachana mimi na yeye, alienda nyumbani kwao.
Alirudi nyumbani kwao.
Ndio.
Kwa homa ilimuendeleza huko nyumbani kwao.
Ndio.
Akaenda kwa waganga wa kienyeji, akahangaika.
Ndio.
Kwenye makanisa mbalimbali.
Ndio.
Akaendelea kuhangaika.
Ndio.
Kwenye hii madhabahu ya Homina mlifika lini?
Tulifika mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza ndipo mlipokanyaga hii madhabahu.
Ndio.
Akiwa na hali gani Asha?
Alikuwa hajiwezi.
Alikuwa hajiwezi, atembei.
Ndio.
Lakini baada ya kupokea maombi na kuombewa kwenye hii madhabahu kimetokea nini?
Anatembea.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Asha, kabla hujafika kwenye hii madhabahu hali yako ilikuwaje?
Hali yangu ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya mwanangu.
Ndio.
Lakini baada ya kufika mara hapa ikawaje?
Hali yangu imeanza kurejea na uona uimara kabisa.
Haleluya. Hebu tembea kidogo wakuone sasa. Mwachie mwite aje mbele yako mtu wa Mungu. Mlawi ni mtu ambaye anatakiwa mtakatifu, mwenye nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Ehe. Upendo zaidi. Haleluya. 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 Usimkimbize, usimkimbize, kidogo kidogo. Haleluya. Ehe, geuka wewe sasa. Ehe, unamuita kidogo kidogo. Ehe, geuka, geuka. Haleluya. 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 Ehe, nenda anakokuita mtu wa Mungu. Ehe, mfuate, mfuate, nenda hatua, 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 hatua. Haleluya. Haleluya. Inatosha. Simama hivyo hivyo. Simama. Simama. Watu wa Mungu, hiyo ni hali na nguvu ya Mungu ambayo imepokelewa na hii familia kama walivyotoa ushuhuda wao. Zaidi ya miezi 6 paralyze ilimkuta Asha katika mahangaiko mbalimbali, hospitali mbalimbali hadi Malawi, lakini walikuwa waoni ugonjwa kama asili ya ngozi nyeusi. Wakaenda kwa waganga wa kienyeji, ikawa hakuna kitu kwa sababu ni asili ya uongo wa mara kule, na wameenda baadhi ya makanisa yoyote yale hakukuwa na matokeo. Lakini baada ya kufika mwezi wa kwanza kwenye hii madhabahu ya Homina mbele ya Mtume GK Mwansasu, Mungu wa mara hapa ametenda, ameachilia uponyaji. Leo Asha mnaona anatembea. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mkubwa, Mungu yu mwema, ni Mungu anatenda. Ni makuu ya ajabu uliyo yatenda Yesu uliko
We Mungu wetu, Mungu wa Homina. We Mungu wetu, Mungu mwenye haki ya ajabu. Magonjwa sugu umeponya, na viwete wametembea. We Mungu wetu, Mungu wa Mwasasu ya ajabu.
Kwako yanawezekana. We Mungu wetu, Mungu wa Homina, we Mungu wetu, muweza wa yote. Ya ajabu, ya ajabu, uliyoyatenda we Bwana Yesu. Matendo yako,
Matendo yako Bwana. Tukae watu wa Mungu. Asha, unawaambia nini walioko mbele ya hii madhabahu, matendo ambayo Mungu ameyatenda kwako siku ya leo?
Mimi nawaambia tu waendelee kumwamini Mungu kwa sababu Mungu ni mwema, ni mwaminifu, kila wakati anaweza.
Haleluya. Mama mdogo, unawaambia nini walioko mbele ya hii madhabahu katika utukufu wake Mungu?
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea tangu tulipoanza kuuguliwa mpaka kufika siku ya leo. Ninashukuru madhabahu ya Homina pamoja na waumini wake, Mungu awabariki.
Haleluya. Hii madhabahu uliisikia wapi wewe?
Kwa mara ya kwanza nilisikia kwenye redio, nikiwa nafungua tu redio nikakutana na kipindi.
Wapi huko?
Nikiwa Idunda.
Idunda ya wapi?
Makoga.
Makoga.
Ndio.
Ndiko nakofanya kazi wewe?
Ndio.
Kama nani?
Afisa mtendaji wa kijiji.
Afisa mtendaji wa kijiji.
Ndio.
Mwaka gani ulianza kuipata hii redio na kusikia hii mfumo wa ibada za mara hapa?
Ilikuwa 2023.
2020 2023 kote huko.
Na tatu. Ndio.
Kuna yoyote umewahi kumleta hapa ili ahudumiwe? Eh?
Ndio.
Ilikuwaje kwaje huyu mtu ambaye ulimleta hapa? Maana sasa nataka kupata picha fulani hivi.
Mtoto wake alikuwa hatembei. Siku moja tukawa kanisani, nikamwambia hivi, Mama Eva, uje nyumbani usikilize kipindi cha Homina. Wakati nasikiliza niliona watu wengi wanaponywa kule.
Kwa unashuhudia shuhuda ambazo zilikuwa zinarushwa redioni.
Ndio. Ndio.
Ukiwa huko kijijini Idunda Makoga huko.
Ndio.
Kwa huyo jirani alikuwa na changamoto ya mtoto.
Mtoto alikuwa hawezi kutembea.
Mtoto alikuwa hatembei.
Ndio.
Ikakuuma sana wewe.
Ndio.
Ukawa na machungu sana.
Ndio.
Ukamwonea huruma huyo jirani yako.
Ndio.
Ukamshauri nini?
Nikamshauri kwamba afike madhabahuni huku. Nikamwambia mimi muda hamna, ningekuwa nao na mimi tungeongozana. Kweli alikuwa anakuja. Siku yenyewe amekosa muda wa kuja huko, anakuja tunasikiliza redio. Ndio akajaga huko.
Akaja huko.
Ndio.
Akapokea uponyaji.
Siku aliyokuja huku kuna baba mmoja alinifuata mimi. Akaniambia mnisamee.
Hebu tulia kwanza. Yaani wewe
Ndio.
ulimshauri huyo jirani yako ambaye amepitia changamoto ya mtoto atembei.
Ndio.
Kwamba aje huku.
Ndio.
Alafu kuna mtu akatokeza.
Ndio.
Akaja kuomba msamaha.
Siku aliyokuja huku, huyo baba alikuja. Tulikutana naye maeneo ya uwanjani, jirani na ofisi. Akaniambia mnisamee. Mimi nikamwambia tukusamee kitu gani? Akasema hivi hivi tu unaweza ukakuta umefanya mambo ambayo wewe hujitambui. Mimi nikasema hujanikosea kitu chochote. Kama unajua kama umenikosea basi mimi nimekusamee. Akasema nashukuru kwa kunisamee. Tukawa tunaachana.
Alivyorudi mama Eva akaniambia, wakati wanamwombea Eva, Eva alizimia ila hakuongea kitu chochote. Mimi nikamwambia kama alizimia basi Mungu ametenda miujiza, uendelee kwenda. Kweli hakukata nia, aliendelea kuja. Na mtoto alivyopata unafuu akaanza hatua za kutembea, alikuja hata nyumbani akanishukuru. Walikuja wote na mume wake. Mimi nikamshauri kwamba na wewe mume wake uendage huko. Maana hapa alienda mama peke yake, inabidi na wewe uende. Kweli
Kwa yule ambaye alikuja kuomba msamaha, manake ni familia moja ya wenyewe.
Ni baba mkwe wake.
Ni baba mkwe wake.
Ndio.
Kwa hiyo ulijifunza nini katikati ya huo msamaha?
Nilijifunza kwamba kulikuwa na mambo ya giza.
Kwamba wao ni chanzo cha changamoto ya ile ndoa.
Ndio.
Kwa mpaka sasa mtoto anaendelea huko.
Mtoto anaendelea vizuri huko, anasoma Kibena.
Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, mnakumbuka sana ile familia. Leo nimefurahi sana kumuona huyu dada. Unajua vijijini mtendaji ndio bosi. Mtendaji redio alikuwa naye. Yaani mtendaji alikuwa na redio. Ambia njoo msikilize huku. Kijiji kizima. Mungu hata kuacha na wewe leo hii katika hili, naamini ndio maana Mungu ametenda makubwa kwako. Haleluya.
Amina.
Ile familia ya yule mtoto ambaye alikuwa mdogo, alikuwa atembei kabisa, lakini Mungu wa hii madhabahu alitenda makubwa, akatembea, akaja akatoa na ushuhuda. Yule mtoto akawa anakimbia mbele ya hapa, chanzo ni huyu mtendaji. Haleluya. Haleluya. Mtu unaambiwa njoo nyumbani uje usikilize redio, maana yake wengine hawana redio. Mungu moyo aliokupa hutapungukiwa. Nasema kweli mwanangu, katika hayo ni wachache.
Amina.
Manake kama mtu alienda kuomba msamaha, manake uliingilia maisha ya watu, manake kulikuwa na vita kwenye maisha yako. Lakini kwa sababu Mungu ni wa haki, hutapungukiwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa yule mtoto yuko shuleni sasa hivi.
Ndio.
Haleluya. Ngoja tumalize na kwetu na sisi kwa Asha Bwana. Nguvu mpya kwenye miguu. Naachilia nguvu mpya. Naachilia nguvu mpya. Naachilia nguvu mpya. Haraka. Haraka. Haraka upande wa baba, aga, aga. Aga.
Aga. Aga. Aga mwisho. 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 Mwisho, malizika kwenye miguu. Malizika kwenye miguu, malizika. Usirudi tena. Usirudi tena, malizika. Malizika, aga. Aga. Aga, malizika. Malizika, mwisho. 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 Amina.
Asante. Asante. Asante Mungu kwa kuniponya.
Asante Mungu kwa kuniponya.
Asante Mungu
kwa kuniponya. Asante Mungu kwa kuniponya. Geuka hivi.
Asante Mungu.
Mwambie asante Mungu kwa kuniponya. Jipe ujasiri. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Mungu ametenda kwako mwanangu. Mungu ametenda. Mungu ametenda. Mwambie Mungu asante kwa kuniponya.
Asante Mungu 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 kwa kuniponya.
Tamka tena.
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 Asante Mungu kwa kuniponya.
Haya, twende mbele. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Unampokea hapo kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kamera wewe. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Haya, tambuka mguu. Tambuka huo mguu. Inua. Uinue. Inua na huo mwingine. Ehe. Inua mpaka chini hapo. Kidogo kidogo. Kidogo tena. Ehe. Kidogo tena. Ehe. Haya, nenda, mwache, nenda. Nenda, nenda, nenda. Jikaze tu mwana. Nenda. Amina. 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 Nenda, nenda, nenda. Endelea kusema asante Mungu kwa kuniponya.
Asante Mungu kwa kuniponya.
Ehe, nenda.
Asante Mungu Asante Mungu kwa kuniponya.
Kidogo kidogo, nenda. Nenda. Nenda.
Asante Mungu kwa Asante Mungu.
Nenda. Mwambie nimeteseka miaka mingi.
Asante Mungu kwa Asante Mungu kwa
Nimeteseka miaka mingi. Tamka.
Nimeteseka miaka mingi.
Ehe, leo umenikomboa.
Leo umenikomboa.
Endelea kutamka hivyo, endelea.
Nimeteseka miaka mingi.
Ehe.
Leo umeniponya.
Ehe.
Nimeteseka miaka mingi.
Ehe.
Leo umeniponya.
Ehe.
Nimeteseka miaka mingi.
Ehe.
Leo umeniponya.
Nenda, ongeza hatua, nenda, nenda. Nenda. Nenda, nenda. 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 Asante Yesu, asante Jehova. Amina. Haleluya. Haleluya. Haleluya.